Sema amina. Lala salama huwaga inakuwa lala salama.
Lala salama.
Haleluya. Usipoitumia nafasi hiyo, nishasema jambo uzua nini?
Jambo.
Kwa hiyo kalagabao.
Bagamumo.
Haleluya. Itumie hiyo nafasi. Lakini hata tukimaliza hapa, mchungaji mwenyeji wa mkutano yuko na watumishi wengine wapo, ukaenda kwake ukasema nataka Yesu, wako vizuri. Sema amen. Na ndio maana wako hapa wakiongozwa na mtumishi wa Mungu mwenyeji. Simama kidogo na mimi nikukabidhishe vizuri. Sogea hapa. Na wale mliompokea Yesu, huyu ndio baba wa kuwalea. Semeni amina kwa jina la Yesu. Yesu harudiki bure. Tumekuwa nao kanisani, tumebarikiwa nao. Asante sana, barikiwa sana. Amen. Wacha nisome Injili ya Marko mlango wa kwanza. Marko mlango wa kwanza. Nitasoma maandiko kadhaa, nitakukimbizia fulani hivi. Mstari wa kwanza unasema, mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama ilivyoandikwa katika nabii Isaya. Nataka nisome zaidi. Nimemaliza. Hilo neno la Mungu. Basi kana kwamba haitoshi, Yohana mlango wa 5 mstari wa 24. Huku nilikosoma mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ameni. 5 Yohana 24. Injili ya Yohana mlango wa 5 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema hivi: Amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Sema ameni. Wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Kapita. Sema amepita. Usiponielewa hilo, Yohana mlango wa 8 mstari wa 10. Yesu ni rafiki ya wale waliokataliwa.
Amen. Ndio.
Mstari wa 10 anasema, Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia mwanamke, wako wapi wale washitaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? 11 akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Wacha tuongeze na lingine. Bwana Yesu asifiwe. Waebrania, kitabu cha Waebrania mlango wa kwanza mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina lilivyo tukufu kuliko lao. Sasa nasema hili ndilo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unanikumbuka vizuri, siku ya kwanza nilianza kwa kusema yako mambo unayopaswa kuyajua, sio? Na nimalizie kwa kusema Yesu unayepaswa kumjua ni huyu unayemsema tena jioni ya leo. Anaitwa mwanzo wa Injili.
Ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Unajua kwa nini nimesoma hapa? Hakunaga injili, haijawahi kuweko injili. Yesu ndiye mwanzo wa injili. Yesu ni mwanzo wa injili. Na nitakueleza, utanielewa tu. Nipeleke mbali kaka. Sema amen. Anaitwa mwanzo wa injili. Mimi namuita mwanzo wa injili. Kuna watu alipokuja hawakumuelewa yeye ndiye injili, na hawakujua kwa nini Mungu amempeleka. Hata walikuwa wanajaribu kuingilia mambo anayoyafanya. Yesu haingiliwi. Sema amina. Haingiliwi, anajitegemea. Walikuwa wanamuingilia kwa sababu hawakumjua ni nani. Hata wengine kwa kutokujua, nilisema siku ile, wakamuita anafanya kazi kwa nguvu ya mkuu wa mapepo Beelzebuli. Unajua ukisoma tu hivi hivi unaona kama jambo tu la kawaida. Hivi kumuita Mungu ana nguvu ya Beelzebuli, mimi tu nikiambiwa hivyo kada basi. Anaambiwa Mungu anafanya, kaponya wagonjwa, wanasema Beelzebuli. Katoa pepo, Beelzebuli. Viwete wanatembea, Beelzebuli. Vipofu wanaona, Beelzebuli. Hivi wewe uende na masikio hayo na hujaokoka kweli utabaki salama? Itakula kwako. Lakini ninasema walikuwa wanasema hayo kwa sababu hawajui, kwa sababu hawajui. Ukiwa hujui ni hujui tu. Walikuwa wanamkurupukia, kumbe hawamjui. Unaweza ukatae wokovu, unakataa kwa sababu hujui. Wajanja wakatai wokovu, wajanja wanaokoka. Sema amen. Kama una kichwa fanya hivi, sema faili la kazi. Maana akili mkichwa. Hivi wewe ni busara kweli? Nilisema ile Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako naye neno alikuwako kwa, naye neno alikuwa, vyote vilifanyika
Mungu ni Mungu muneno
kwa bila yeye hakikufanyika kilichofanyika ndani yake ulikuwemo, na ule uzima ulikuwa nuru ya, nayo nuru inang'aa wapi?
chote
Gizani, wala giza halikuwa.
gizani halikuweza.
Kulikuwa na mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, lakini yeye huyo hakuwa ile nuru. Akimtia nuru mtu hakuwa, anaitwa Yohana Mbatizaji, katumwa kutoka kwa Mungu, lakini hakuwa ile nuru. Niseme nisiseme?
Sema.
Wako wengi wametumwa na Mungu, lakini hawajawahi kuwa wao nuru. Watu hawakumjua. Ukishuka kidogo anasema alikuja kwa walio wake. Sema walio wake hawakumpokea. Na hawajui kwa sababu amekujia wewe alafu unamkataa. Itakula kwako. Wakamkataa. Alipoona amemkataa, anasema lakini wale wote waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Ni nani hao? Ni wale waliaminio jina la mwana wa Mungu, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwili, waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Ndio maana Yohana sura ya 5:24 nasoma, Yesu akawaambia, aminini aminini nawaambia, yeye aliyelisikia neno langu na kuniamini haingii hukumuni. Na una raha ya wokovu hapo. Mimi si wazi, wewe sema jehanamu, mimi halinihusu, maana nimepita kutoka mautini kuingia.
Wapi uzima? Siingii hukumuni mimi, kwa sababu nimelisikia neno lake, nikamwamini, nikampokea, yuko ndani yangu. Sasa unabishana na mimi wako wako. Nasema niko naye, namjua, sauti yake naijua, madaraka yake nayajua, nguvu zake najua, kishindo chake nakijua, anakaa ndani yangu. Anasema hao waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa nani? Sasa wewe unakataje wokovu? Unakataje? Ukiteremka kidogo, nenda mstari wa 10 yako hiyo sura ya kwanza ya Yohana. Anasema naye alifanyika nini? Mwili. Akakaa wapi? Kwetu wapi? Makambako? Kwenu wapi? Ikelu, Ilunda. Akakaa wapi? Kwangu. Sema akakaa kwangu. Alipofanyika mwili akakaa kwangu. Kwetu kwa tumemjengea nyumba wapi? Anakaa ndani ya watu. Akakaa kwetu kwa jinsi ya mwili, ndio aliishi na watu kwenye nyakati zake, walikuwa wakimwona akimsikia. Baadaye akaenda msalabani akafa, wakazani wamemzika wamemmaliza. Akaambia, nyewe mkifanya Ijumaa fanyeni malizeni, halafu niwekeni kaburini, tukutane Jumapili alfajiri, mtaujua muziki wangu. Sema amen. Kutokea pale wote wanaomwamini anakaa ndani yao. Hadi mimi niwasikia watoto siku moja wanatambiana, mimi nimekula ubwabwa. Mwingine akaona sasa nisema nimekula viazi kwa mama, akaona hivi. Sasa hadi mimi. Na sasa hadi mimi. Hata kama hakula, unamwaibishaje mzazi? Hadi mimi. Yesu amekaa hadi kwangu mimi. Hajaangalia ni nani, nina nini, mimi nami kama mwenye dhambi nimezungama dhambi. Sasa Yesu akaingia mzima mzima chwa. Maisha yangu si yakabadilikia kutoka hapo. Wale wasiojua, nilikwambia nilikaa kwenye klabu ya pombe wiki la mwisho kwenda kuokoka. Unakunjua bango hapo, wale mama muuza pombe zimeisha, unaweka tandiko, unalala. Saa 11 unaingiza zingine, inabidi utoke uendaje, usubiri nje uende kazini. Alafu niambie Yesu haokoi? We nimetolewa kilabuni na wavuta bangi kule, amenichomoa. Wewe unasema Yesu haokoi? Mimi sikuona, sikuelewi. Sema amen. Akasema amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kuniamini atakuwa na uzima wa nini? Wa milele. Haingii wapi? Hukumuni. Hakuna mahakama kwa ajili ya adhabu kwa mtu aliyeokoka. Yaani sikai nina wasiwasi. Hey, sijui Mungu akija. Kuna nyimbo tuliimbaga zamani sana. Sijui mimi siku ile nitakuwa wapi, watakatifu wake Mungu watakapoingia, watalia lia ui ui. Kwenda huko. Hiyo biashara sina. Tulikuwa miti yako, tulikuwa mawe yako. Yesu ametugeuza, sema amen. Imani yangu haba, mashaka yako mengi, tumaini la pungua, hofu yangu haina kipimo. Yesu alipoingia kayasukuma yote wapi? Nje. Sina imani ya mashaka. Sema amen.